Leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Kutoka sahii wewe una nyota yenye inang'aa, kila kitu zako zitaenda straight.
Amen.
Sawa. Na pia tena kutoka leo vile umeomba, wewe na bwanako saizi mko pamoja, mko hivi, si ndio?
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
So daktari, nimefurahia kukupata leo na nimeona kazi yako yenye umefanya. Sasa ningependa, juu sijui kama tutawahi patana tena, ningependa kukuambia ama ningependa unisaidie na jambo fulani.
Lakini daktari ukimhitaji, yani muda wowote unampata tu.
Shida ni mimi kama nitakuwa hapa ama nitakuwa
Hata
Sio lazima
nimeenda.
ukiwa mbali.
ukue. Mimi bora tu hata ukuwe wapi unipigie simu.
Wewe piga tu simu.
Wewe ukinipigia simu nitakusaidia, sio lazima ufike. Wenye wanafika ni wale wenye wanafikanga kama
Okay.
But sasa ni bahati tu sasa
washafika.
Ah, yeah.
umepatana.
Yeah, sasa wewe
Just
Lakini sasa juu tushapatana, wacha tu nikuambililie tu hapa.
hii yako ni
So hapo awali nilikuwa nimesema tunaishi US na mzee wangu. Apparently mzee wangu hajapata citizenship ya US. Mimi ndo nilitangulia, alafu nikamuita. Sasa venye alikuja, yeye hajapata citizenship ya US. That means hawezi rudi Kenya, juu atafungiwa kurudi huko.
Kenya.
Have you tried maybe kutafuta ama
Haya.
Ushajaribu kutafuta na
Yes, yes.
how many times?
wanakuambiaje?
Tumejaribu mara kadhaa. For the last 5 years tumekuwa tu, kila mwaka ni kama tunajaribu venye atasaidika ndo hata tukikuja huku ikuwe rahisi. Haya, on the other hand, mtoto wangu na yeye ako hapa, ako Kenya.
So
Kwa hivyo siwezi kaa huko sana, lazima nikae nikikuja juu mtoto wangu na yeye najaribu kumbeba kutoka hapa, lakini visa yake inakwama.
imeshindikana.
Sasa ningependa unisaidie hapo, nijue unisaidie venye bwanangu atapata citizenship ya huko na venye mtoto wangu atapata nini visa ya kutoka hapa, ndio twende pamoja na tukae pamoja kama familia, kwa sababu hapa akikaa tu na mfanyikazi pia haikai vizuri, na mimi sisikii poa nikiwa mbali na mtoto wangu.
Ya huko, Visa ya huko ya kurudi ya kwenda huko. Na mtoto wako.
Oh, ndio maana sasa una spend a lot of time.
Yeah. Yes.
Okay.
Na ndio maana venye nilikuambia nilikuja kitambo, nikakaa kwanza mbali na familia yangu before nijue mambo inaendelea huko. Si unaona? Sasa saa hii sasa juu nimekupata we nisaidie tu venye unaweza.
Hiyo ni kitu kidogo sana kwangu, ni kitu ya madakika, yani ni masaa tu na mimi nikusaidie. Visa sio kitu shida kwangu, citizenship pia sio kitu shida kwangu kupata. Mimi hiyo naweza kutengenezea na kutumia email yake kama hiyo, kila kitu imetoka. Visa ukienda ku apply itatoka. Sasa hiyo ni kitu kidogo. Nimekwambia mimi vitu nasaidia ni mingi sana.
Lakini already amesema ameapply several times na haijakuwa successful.
Mimi nimeapply several times. Kwanza ya mtoto sijui pia yeye inakwama kwa nini na watu wote wako huko. Baba yake na mama yake tuko huko. Sasa yeye mwenyewe
Ukiambia wanakuambia aje?
ni delay tu, ni delays.
Sasa unaweza tuambia kwa nini ya mtoto inakuwa kwa sababu by the way wazazi wakiwa
Eh,
Hebu fanya mkono yako hivi.
ya mkono wa kulia ama kushoto?
Huku Kenya nani yuko na mtoto wako?
Ni mfanyikazi.
Na nani tena?
Sababu singemwachia. Kuna anaitwa nani? Kuna huyu mjomba wetu, lakini ni wa mbali kidogo na bibi yake. Sasa hao ndo ni juu singeacha mtoto wangu kwa baba yangu na sister yangu, wako na yeye na mfanyikazi wake.
Na nikuulize swali, hao wenye wako na watoto wako washakwambia ko ujaribu kuita mtoto yao ukamwambia mara kazi huwezi pata?
Ni kama kuna siku walikuwa ameniambia hivyo,
walikuwa wanataka mtoto wao akuje,
lakini sasa hapo unajua unaangaliaga, unapima, unaona mtoto wako ya na unawezi chukua mwingine kama wako hajakuja.
hajakuja.
Sasa unaweza jua shida kama hiyo ilitokea kwao, unaweza jua kitu kama hiyo?
Alafu pia sina uhakika, sijui.
Hapo ndio penye shida ilitokea.
Shida ilitokea kukosa kupeleka mtu. Lakini hata nikimpeleka hakuna kazi yenye mimi mwenyewe na unless nikuwe na kazi yenye naenda kumpeleka, hiyo ningempeleka, lakini mimi mwenyewe sina. Kwa nini?
Unajua mtu hawezi penda wewe.
Oh, hauna kazi huko?
Like sina kazi ya kupea huyo kijana wao.
Oh, ya kupeana. Oh.
Sasa hiyo harakati yenye unajua wewe ulisema tu sitawapeleka juu hakuna kazi, lakini uliona kama huyu wako naye unataka kumpeleka, ndio alikuwa anaenda kukaa nao.
Sasa ni mtoto mdogo.
Sasa huyu pia alisema ungekubali tuseme tunaenda kukaa naye nikutafutie yako
Wako ako miaka ngapi?
Miaka 6.
Lakini ule naye ni mkubwa, ule ako na 21 years. Sasa hiyo ndio ilileta shida, waliona ni kama wako ndio, yani wewe unajipenda au wapendi. Sasa pia kuna tu wao pia ni maneno tu ya uganga tu, ndio maana uliona kama wamekufungia ya mtoto wako na wamefunga ya bwana yako.
Oh. Kwa hivyo wote wamehusika na zote mbili.
Yes, au ndio wamefunga everything yako.
Na sasa tutafanya aje?
Kazi ya mganga kwangu kudeal na mganga ni ngumu.
So yeye hawakumdhuru kumuumiza, lakini wamefunga tu mambo yao kwa sababu hajapeleka mtoto nini, na umewaweka kwako bado.
Wamefunga tu mambo yao kwa sababu hajapeleka mtoto yao. Unaona? Sasa wanakuonea wivu, mbona au walikubali kukaa na mtoto wako?
Na wanajua tena vizuri mtoto akienda bado hawatasaidika.
Na mimi ndo nawasaidia. Huyu msichana wa kazi ni wao, lakini mimi ndo namlipa sababu anakaa na msichana mtoto wangu.
Sasa au wanaona huyu mtoto akienda hawatapata hiyo, hata kama utawatumia, unaona?
Hawatapata hiyo. Na maybe unaweza waambia watoke kwako.
Yeah. Hata kama unawatumia, utatumia vile ulikuwa unatuma kama mtoto yuko huku. Sasa kila kitu wanaona kama wakikwambia mtoto ni mgonjwa, unatuma pesa. Mtoto anataka hivi, si unatumanga pesa. Wakikwambianga tu kuna time yenye kuambia unataka pesa, wanaitisha maneno ya waja kuwekea mtoto ya mtoto jina ya mtoto, unaweza tuma pesa kidogo. Lakini kwambia tu mtoto anataka hivi, unatuma pesa mingi.
Yeah.
Sasa wanaona wanakulia wewe kutoka kwa mtoto wako. Hiyo ndio maana unaona kama mtoto wako hajaenda wapi, hajapata visa. Wameifungia. Sawa.
Na sasa hii ndio kitu tu imefanya tu ni nini sasa inafanya mzee wangu asikuje, asipate citizenship?
Kitu inaleta hiyo pia, unajua wanaona kama bwana yako atakaa huko, unaona? Sasa mambo yake itaanza kwenda vizuri. Inamaanisha bwana yako kishakuwa huko sasa utaanza kukaa, unaona?
Kuna wale watu ukisaidia, my sister, there are those people like even if you help them bado watakuwa wanakufuruta kwenda chini.
Yeah.
Hawajui ukianguka na wao wameanguka.
Wameanguka.
Unaelewa?
Yeye waoni hiyo.
Sasa wao unajua sasa yes, wanaona unawasaidia lakini they are thinking like utaenda mbali.
Unaona? Wanaona kama
Na hawajui maybe ukienda mbali bado utafanya nini, utawasaidia.
waone kama
Unaona? Kama sasa unaona sasa wameshikilia mtoto wako kwa sababu they are thinking like if you are going to do this watachukua mtoto wako.
Si wewe uko nayo ya huko, citizen ya huko uko nayo. Bwana yako ndiye hana.
Yeah.
Tena unataka mtoto. Unaona, wanaona mtoto wako akienda, bwana aende apate, hao watu watairudi.
Na alafu niko na shida ingine pia. Sijui sasa hii utanisaidia aje. Huko hatutumiangi driving license ya Kenya. Na sasa hiyo nimestruggle kupata hiyo kutoka niende hizo miaka 5 sijaipata.
Hiyo naye hata si uchawi.
Sio uchawi.
Hiyo hata si uchawi. Hiyo tu ni vile wewe saa zingine unajua wale pia wanataka pesa. Hongo na wewe hutaki kutoa pesa. Unaona? Wewe unataka yako Iende the right way.
iende in the right way.
Wewe yani wewe kila kitu yako unataka tukue straight.
Yaani hutaki uchawi, mama uhongo ama nini.
Hutaki mara hongo.
Ni ukweli?
Yeah.
Sasa hiyo ndio.
Kitu tu iende tu, si mambo inafaa kuenda tu natural kuflow.
Yeah.
Sasa ni kuleta problem.
Na Janet si ako na bahati, ako na sister mzuri. You think kupata mtu kama huyu ni it's very rare here.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Yeah.
Juu kila kitu mtu anafaa kupewa kitu kulingana na kazi amefanya. Hiyo ni malipo ya kazi umefanyia, si ndio? Unafaa kupewa kitu kama ni zawadi sababu umefurahisha mtu. Unafaa kupongezwa sababu umefanya kitu mzuri. Si unaona?
Mbona unaonanga kama mtu ukitaka kuandika kazi, mtu akitaka kutafuta kazi apate kazi, unapata kama mtu ulimtangulia huyu, lakini huyu juu amekuja na pesa akapatiana hongo, amekupita akapata.
Na hiyo sasa ndio inaniumanga kutoa hongo sababu kuna mwenye hana uwezo wa kutoa hiyo hongo, lakini anahitaji kazi. Si unaona?
Yeah, sure.
Hana hata hiyo pesa ya kuhongana, hata ya kukula yenyewe hana, anahitaji hiyo kazi. Sasa kama watu wangekuwaga too honest, Waangaliange tu qualifications, hiyo ingekuanga sawa.
Right.
Juu pia huko
Alafu kitu ingine ya maana pia kupata nyota ni kitu ya maana. Ungekuwa uko na nyota, saa hii kila kitu ungekuwa ukienda kila kitu inakuwa tu perfect.
Inaenda tu piu.
Kwa hivyo sina nyota.
Perfect.
Hauna nyota yako.
Ungekuwa uko sawa tu hivi.
Nyota yangu iliibiwa na nani?
Au tu watu wako.
Ungekuwa uko sawa. I'm telling you the truth. Hata bwana wako anahitaji nyota.
Daktari, kurudisha nyota mtu anarudishanga aje?
Hiyo tu ni kwa maombi na kuamini.
Maombi. Na unajua uzuri wa daktari.
Unajua unaweza ona mambo zako zinaenda vizuri lakini hauna nyota yako. Kuna mtu anatumia hiyo nyota yako.
Yeah.
Wewe unaona tu mambo zako ziko vizuri.
Ama maybe nyota yako si ile ya kung'aa.
Eh? Ile ya kung'aa. Unaweza pata uko na nyota lakini si ile. Yaani unasikia kama mtu amekufungia nyota ama nyota yako iko na shida ama nyota yako tu sio ile ya bahati. Unajua watu wako na nyota tofauti tofauti tofauti. Sasa wewe hauna nyota ya bahati. Sasa driving license sio kupata ni kidogo sana.
Alafu ile nyota ya kukubalika kila mahali. Sasa ungekuwa umeenda nataka driving license, everything ingekuwa iko successful and everything.
Yeah. Sasa hiyo ndio nyota nataka.
Na pia hiyo sasa, hiyo nyota juu, okay, mambo ya nyota sielewi, sijaielewa vizuri, lakini unataka kuniambia kuna nyota niko nayo, lakini mtu anaweza kuja aibe kutoka kwangu.
Yeah.
Yes, mtu anaweza chukua nyota yako.
Yes. Ujisikia ati kama mtu anasema ati wewe ni kama umeibiwa nyota.
People are using other people's nini stars out here. Napata wanang'aa na wenyewe wenye nyota wanateseka.
Wanateseka.
Unaelewa? So ni vizuri pia ukue mtu mwenye anaomba sana. Maombi ni kila kitu.
Ukishaamini Mungu, ukishaamini tu Mungu. Na pia kuna tu mwenye ako tu na nyota.
Na madhabahu yako ikuwe ni ile kanisa yako pia unapata unajua kuna some of the pastors unapata huyu pastor ni mtu wa ako na kanisa but ni mtu anafanya vitu zake. So lazima utafute madhabahu strong. Unaelewa? Hiyo madhabahu strong ndio itakusaidia. Hata ile time you are very weak. Sasa unapata mtu wako kama tuseme example umetumia madhabahu ya daktari, though sijakwambia utumie. Unaelewa? Kama mimi I'm using ya daktari. Like unapata sometimes I'm weak. Unaelewa? Kama niko weak sahi, baba yangu wa kiroho ananiombea, sawa? Madhabahu inakuwa strong. So mimi everything unapata iko nywe.
Perfect.
Hakuna problem niko nayo. Madhabahu inakuanga ya maana pia hata kurudishiwa hizo nyota. Baba yako wa kiroho hawezi kubali unyang'anywe nyota kama ni baba wa ukweli mwenye anaomba vizuri. Hapa nje kila mtu ni watu ni wengi wanaomba.
Wanaomba.
But kupata pia yule mtu mwenye ni perfect. Hata wewe ukienda mahali, acha nikwambie sasa sahi, kama umeenda mahali na umeona hii hapa hii kanisa niko it's not, yani mimi tu nateseka 24/7, hiyo si kanisa mzuri. Kanisa Mungu hapendi watu wake wakiteseka. Na ndio maana ametuambia tuendeni tuombe, tunaenda kwa madhabahu tunaomba na kila kitu. Na hiyo madhabahu lazima ikuwe strong. Hiyo mambo na madhabahu pia inakuanga ya maana sana kwa maisha.
Unajua kwa kanisa ukipata kama mtu anakuambia
Juu mtu wake anafaa kuona. Unaona huyu akiona sasa kuna mfuasi wa mwenye anakuja kanisa yangu ambaye naona anarudi nyuma, ama kuna nikiwa kwa ndoto nimemuona, anafaa kuenda kwa madhabahu akuombee, hata kama hujui, Mungu saidia yule mtu fulani mwenye anatumia hii madhabahu. Unaelewa? Hivyo ndio kunaendanga.
hata na hiyo kesho yako unapata kama anakuita kwambia nani kuja, kuna kitu iko kwako niliona kwako. Kuna hii na hii inakusumbua. Ni ukweli. Sema si ni kweli. Pastor umejuaje? Ni mtu wa anaona.
Hii daktari alikuwa ameniprotect.
Unaona?
Let me give you an example. Hata kama umesema you watch my video, I guess maybe hujaona hiyo ama umeona. Mimi nilikuwa na msichana wangu wa kazi and then she came akiwa kwa mission. She was on a mission. So she came in my house. Alikuwa amepewa, I don't know if it was 2 months, akuwa amekamilisha whatever she wanted.
Okay.
The last day, hata daktari hakuniambia ati oh, kuna mtu anakusumbua. Daktari knew everything and they went kuniombea kwa madhabahu. You understand? So msichana wakati ilifika siku ya mission, alikuwa kwa mlango yangu hapo kwa room, mlango ya room hapo chini, ameanguka, damu zimemwagika, ako na kisu na vitu, ako na vitu za uganga zimeanguka hapo chini na alikuwa anatembea kama nyoka. Yes.
Hey.
I even posted it. So kama si ile madhabahu yenye ilikuwa strong yenye niliombewa, I am very sure angekuwa amenimaliza.
So shocking.
Hata alisema yeye mwenyewe wakati alikuwa anapewa kichapo hapo chini na daktari, alisema mimi nilikuwa kwa mission kwa sababu kuna mtu Rizy P alikuwa amesaidia na huyo mtu hakufurahia.
Angekumaliza.
So alienda kutafuta vitu zingine, na because I was already protected, nimekingwa, so hakuna kitu ilinihapenia.
Ingekufanyikia.
Yeah, hivyo ndivyo.
Okay. Oh.
So madhabahu pia it's very good to follow a good madhabahu.
Okay.
Sasa wewe umeangukia bahati, ni kama bahati. Umepatana na daktari hapa, daktari atakusaidia.
Yeah.
Nyota yako irudi, ya mzee wako irudi, kijana wako aende. Umesema mtoto wako ni boy ama ni dem?
Ni kijana.
Okay, kijana wako aende pia. Kila kitu itakuwa successful in the right way. Wewe ukifika hata huko kwa nini, mkienda huko kwa nini inaitwangaje? Hapo
Kwa license ama kwa visa embassy.
Hapa hizo kwa visa unapita tu direct vizuri. Kwa driving license utapata vitu zako vizuri zimekuwa Yes, kila kitu itakuwa sawa tu.
Migration office.
Usikuwe na shida.
So ningetaka tuvunje hizo madhabahu zote zenye ziko kwetu. Juu mi kwetu aki nimechoka. Hiyo nayo imenichosha.
Ya kwenu nayo iliisha jana.
Hiyo nayo ya kwetu ya kwenu ilishamaliza kila
Ni wewe sasa ujikatanisha na madhabahu pia.
Utoke kwa hiyo nini. Hiyo kila kitu nitakutengenezea hata ukirudi huko. Visa ya mtoto wako itakuwa ni sawa. Sawa. Kila kitu itakuwa iko sawa. Umesikia? Sasa kila kitu itakuwa sawa, acha sasa nikuombee tuone vile mambo itakuwa.
Daktari, itakuwa sawa by lini?
Hiyo kesho kila kitu iko sawa.
Okay.
Mimi vitu zangu hazikawii.
Kwa hivyo kesho
ukiamkia
leo niende niambie mzee wangu.
Hata usimwambie.
Hata usimwambie.
Itatumwa kwake kwa email yake.
Kwa email yake yeye ataamka atakwambia tu. Hata yeye atastuka. Mtoto wako kila kitu itakuwa sawa. Utasikia tu kama
maybe mzee wako anaweza kataa kuamini daktari, si ndio? Sasa most of the people mimi nawaambianga wewe fanya, akiona imekuwa successful mwambie this happened because wewe ndio ulifanya nini? Uliamua kufanya hivi na hivi. Kuna watu wengi watu hawaaminingi, but wewe amesaidiwa.
wengi sana, wengi sana, Wengi sana.
Yes.
Wengi sana. Na shida yako amepata usaidizi kutoka kwako. Na yeye pia aliona lakini hakuamini. Sasa alikuwa ananijaribu.
Yeah.
Huyu daktari kumbe ako na power ya kunisaidia. Babako pia alikuwa ananijaribu. Kama uko na nguvu kweli, ingia hapo ndani uchukue vitu zangu za kazi. Ukuje nayo hapa nje. Nilimletea nje. Sasa hata bwana yako saa zingine hawezi amini kama anaweza msaidia kupata citizenship ya huko. Lakini mimi niko na hakika atapata. Sasa mimi pia nitakusaidia tu. Sawa. Mimi nitakwambia tu mambo na unarudia tena mara saba. Sawa, utasema tu kutoka leo naomba nyota yangu irudi na ing'ae.
Kutoka leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae. Kutoka leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae. Kutoka leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae. Kutoka leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae. Kutoka leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae.
Amen.
Kutoka leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae.
Amen.
Kutoka leo nataka nyota yangu irudi na ing'ae.
Amen. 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 Kutoka sahi wewe una nyota yenye inang'aa. Kila kitu zako zitaenda straight.
Amen.
Sawa. Na pia tena kutoka leo vile umeomba, wewe na bwanako saizi mko pamoja. Mko hivi. Si ndio? The same blood. Mtoto mkizaa kila kitu iko sawa. Hasa kutoka kwa hiyo maombo yako, vile nyota yako imerudi, ndio vile ya bwana yako pia imerudi.
Na mtoto wake.
Sawa. Na mtoto wako pia kila kitu yake imekuwa sawa. Visa yake atapata, bwana yako citizenship ya huko atapata. Na sio siku ingine. Kesho. Message.
Utaniambia kesho.
Kesho utapata bwana yako anaenda kupata message saa 6 usiku.
Nitaambia Rizy P.
Time ya Kenya ama Amerika?
Time ya Kenya. Sasa wewe already uko na bwana yako damu moja, si ndio? Hasa hiyo ambaye vile nimekuombea hivyo, nyota yako iking'aa, ya bwana yako pia inang'aa. Mtoto wako pia mambo yake iko sawa. Ikuwe ni visa, citizenship ya huko, kila kitu saizi iko sawa. Mtoto wako utaenda nayo, bwana atapata citizen ya huko.
Amen.
Sawa. Ulikuwa umesema pia unataka license ya gari pia unaenda kupata.
License
Kila kitu yako iko sawa. Sawa. Sasa wewe hata kama unarudi huko, wewe ndio unaangalia unataka kurudi siku gani na mtoto wako. Sawa. Wewe kurudi ni yako, kila kitu zako zitatoka kesho. Visa
Asante yaki, nashukuru sana. Nashukuru kabisa. Mambo yangu ikikuwa sawa by kesho nitakuwa nimepigia Rizy P na nitamtolea evidence yote, nimuonyeshe, nimtumie email yenye nimepata, na najua bwanangu pia yeye atashare na mimi email na nitakuwa nimefurahia sana.
Yeah.
Nitakuwa nimefurahia sana nikiwaambia kila kitu imeenda venye
Email ya bwana kesho.
Amen.
Kila kitu itakuwa ni sawa na mtu yeyote kama atafikiria kukufanyia mambo mbaya kwako, mtu atatumia dawa ya uchawi itamrudia.
Vile inafaa.
Hata mtu ambaye atatumia maombi mbaya, najua kuna mtu anaweza kurushia maombi mbaya.
Wale wanaombea watu mabaya, by the way.
Yes.
Ile midomo mbaya inarudia mtu.
Mtu anakuombea maombi mbaya, si ati ameenda kushika dawa. Mtu mwenye atakuombea maombi mbaya, nataka nani, Mungu naomba unisaidie nani asiendelee vizuri. Hiyo maombi ataomba nani asiendelee vizuri, na yeye ndiye inamrudia.
Na ikuwe hivyo. Amen.
Amen. Sasa hivyo ndio mambo itakuwa.
Aya.
Sasa wewe naona kama tumemalizana na wewe. Wewe naweza omba tu uondoke uende.
Blessings.
Sawa. Na wewe na bwana yako, familia yako mwende muishi vizuri. Sawa sawa. Wewe sasa unaweza simama tu uende. Rizy P unaweza chukua tu hiyo mic, yeye anaweza enda tu.
Acha nichukue hiyo. Sasa wewe enda unisalimie kama mtoto.
Asante.
Sawa.
Haya.
Nimefurahia sana pia kwenu.
It's okay.
Asanteni sana.
Haya.
Sawa sawa.